Kuna taarifa ambapo Simba pia wanazungumza na wako katika makubaliano ya awali na kiungo wa Coton Sports John Bosco Nchindo mwenye umri wa miaka 23, ingawa bado hawajamalizana naye. So ukisikia watu huko mtaani wanakuambia tayari washamalizana naye, hizo habari ziweke pembeni, njoo kwenye friji bovu kwamba hii chuma ni kweli wanafanya naye mazungumzo, ambaye alikuwa MVP wa msimu tu uliomalizika pale kwenye ligi ya Cameroon, bwana John Bosco Nchindo ambaye huyu ni winga, anaweza kucheza namba 10, namba 11, namba 7, zote anapiga. Sawa sawa? Na msimu uliopita Nchindo alishinda pia tuzo ya mchezaji bora wa pale Cameroon, wao wanaita Ballon d'Or ya Cameroon. Anatokea Coton Sport, pia huko ametokea Chefondo Malone. Kwa tusubirie kuona mambo yake atakuwa vipi. Pia hiyo ni story nyingine ambayo ni ya kusisimua sana. Lakini wakati huo mnyama, wakati ukiwa unaendelea kuzungumza habari hizo, ni kwamba Simba wao tayari wameshafanikiwa kwa asilimia 70 hadi 80 kukamilisha usajili wa Wilson Nangu, mchezaji beki huyu kutokea JKT Tanzania kama mzawa. Kwa tayari nafasi ya nani inaenda kuzibwa? Hussein Kazi ambaye wameshampa nini? Wamempa thank you. Ametesi mtambo
Sawa sawa.
Ule pale.
ule pale. Sasa wakati tunaondoka, ndio wakati tunaondoka hapa, ni taarifa zilizopenyezewa ni Simba kumtaka fullback ambaye eneo la Kapombe ambaye anatoka Al Hilal na yuko hapa mjini, kwa taarifa nilizonazo yuko mjini kwa ajili ya kuenjoy maisha na anaonekana na kina Max Nzengeli, unaona?
Tumemaliza, tusubiri.
Yuko mjini hapa ingawa bado ana mkataba na yuko mjini.
Yupo anazagaa zagaa.
Tena zaga zaga.
Anaweza kabebwa.
Kama unamfahamu Steven Ebuela, fullback ya kulia huyu ana uwezo mkubwa.
Wamlinde.
Yuko mjini na yeye anatamani sana kubaki hapa nchini. Sasa Simba wanajiandaa kwa ajili ya kutuma ofa na kuweza kumpata mchezaji huyo. So vitu vya kusubiria ni kuona kwamba haya yote yanayozungumzwa, je, yataenda kutimia au yataenda kutokea ama vipi? Ama ni story hizi tu ambazo zipo kwamba fulani anatakiwa sehemu fulani, alafu mwisho wa siku mambo yakayeyuka. Sisi kazi yetu sisi bana ni mashahidi. Wanasema shahidi afanyaje?
Na wapi?
Ndio kazi yetu. Sisi tukichukua story tutakuletea.
Huyo bwana raia wa Kongo yuko hapa.
Yuko mjini hapa bwana.
Kuna timu pia inatafuta mbavu ya kulia. Wamlinde.
Sawa, alafu unajua nimezipokea taarifa pia, umezungumza kuna timu na nani?
Tafuta mbavu ya kulia.
Ya Okwasi bana, si umeshasikia habari zake?
Yes.
Umesikia?
Yule naye tayari.
Mifumo haisomani.
Mifumo ya Somali. Yaani nimeona taarifa ya Okwasi Otola hapa kwamba zinasema kwamba Yanga wana mpango wa kumtoa kwenye orodha ya wachezaji watakao wasajili msimu ujao kwa sababu anatazamiwa kuwa nje kwa miezi mingine 4 hadi 5 na huenda akarejea dirisha dogo Januari 2026. Kwa hiyo mpango wa kumuongezea mkataba Kwasi Otola yao jeshi kwa sasa ni free agent. Yanga sasa hivi hawana mpango kwa sababu ameona of course miezi 4 hadi 5 karibia msimu mzima tena.
Kocha ameshafika baba.
Kocha yuko mjini, unataka tumfahamu naye kocha? Hujamfahamu?
Kweli?
Mokwena anaenda zake na nini? Algeria. Mokwena nimeona Algeria, anaelekea zake Algeria, Rulani Mokwena na
Yule rafiki yako vipi?
yule amebaki.
Yule
Aliyobaki ni yule, kwa sababu kwenye kinyang'anyiro cha kina Mokwena alikuwa pia jamaa moja anaitwa Julien Chevalier. Julien Chevalier yule wa ASEC Mimosas. Sasa Mokwena na Chevalier hawapo kwa sababu tayari naambiwa MC Alger. Yaani Azam unajua malengo yao.
Wewe unaanza uhusiano na malengo.
naibu kuchukua nafasi ya tatu au ya pili.
Ubingwa.
Okay, fine. Ngoja tumalize tu mzizi wa fitna. Kila mtu akae na hoja zake.
Moja. Kila mtu akae na hoja zake.
Kila mtu akae na hoja zake. Mimi na mdau si huyu hapa naye atatuma.
Azam FC hawana malengo. Ndio.
Bana kwanza Ankoli.
Azam FC hawana malengo. Azam FC hawana malengo.
Ankoli amesema hivi, umesemaje? I say ila Ankoli. Ankoli anasema Lomalisa the best. Yaani mpaka sasa hivi hajaona beki kama Lomalisa. Huyu ni Ankali, huyu ni Ankali ima na yeye ni Yanga lialia Ankali. Na nani mwingine anasema? Ila niongee tu usema kweli. Brother, sanaa ya mpira iko kwa Lomalisa. Beki kazi yake ni nini? Hasa mafubaki wa kisasa. Hapo ndiko ambapo naweza kumshika po pabaya hapo. Na kushika pabaya hapo. Kazi ya fullback ni nini? Po. Na kushika pabaya. Fullback anafanya support kushambulia. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanatumia back 3. Kwa nini? Kusogeza mafullback wapande juu kwenye mstari wakati kuanzia mbele. Sijui unaelewa vizuri. Ukitumia Back 3 wale mabeki wakati wao ndio wanabidi wapambane, alafu mabeki wao wa switch wapande. Mfano mdogo nani unajua? Yao Kouassi, ambaye mara nyingi unamuona ameingia ndani, unasema hey, hii namba 10, namba 8 huyu. Namba 9, namba 7 au namba 11. Wale ndio kazi ya fullback. Sasa Lomalisa hajazaliwa kwa ajili ya kwenda, sio kila beki aina yake ni aina ya kukaba. Yule ni anasema ana ile kitu inaitwa fluidity. Fluidity, kuteleza, anatembea.
Sio beki wa mahangaiko.
Sasa wewe kazi na Lomalisa ni mzuri, ananyumbulika. Jamani, nani anasema Lomalisa akabi? Nataka nimuone humu ndani. Haya, huyo Boka huyo mnomsifu. Boka amechomesha mara ngapi? Mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Tabora. So anapita pale tu kwa uchochoro ule. Vup.
Kwanza usitumie nguvu. Unajua mpira sio kwa na mwili mkubwa na kupiga mpira.
Wameshanimalizia nishati hao. Fundi mpe chafu anakupa nzuri. Yaani yule Lomalisa ukimpigia pasi ana say, brother, mimi nimeangalia Lomalisa mtu.
Anajua.
Simpigii chapuo, hamna hela anataka pale.
Yaani
Ila ni bonge moja la mchezaji.
Basi tumpe muda kwa Azam FC.
Azam analamba tu.
Kuna mtu ametuma message.
Siku kadhaa.
Kuna mtu ametuma message.
Ndio maana unaposema amelamba dume, ndio maana nikauliza the way huko alipoenda
Hamchelewi nyie. Hamchelewi siku kadhaa.
Alipo.
alikuwa na game time ya kucheza zaidi
Yaani po tangu amepiga zake hizo koza na tutesa humu ndani. Yaani saa hizi utatuuma. Anasemaje? Eti anayemkataa Lomalisa mwambeni ajanywa chai, akanywe chai. Haya. Oya, akanywe chai bwana. Mwingine anasema jamani, anasema anaitwa Furaha kutoka Nguzo 8 Maso. Lomalisa Mutamba la waziri wa maji ni hatari. Unaona bwana eh? Asa Friji Bovu Lomalisa anaweza kumweka benchi Msindo.
Sio anaweza.
Eh? Wasije akamsajili mtu akamsubiri Msindo Yasir Ogonga.
Anaweza uwezo wake.
Ya jamani.
Maliza.
Labda mniambie tu kwa sababu Lomalisa labda hamjamuona kwa siku za hivi karibuni, ameenda huko labda nini, lakini mchezaji anayejielewa akirudi anawasha moto ule ule. Sasa tulikuwa tuko wapi? Tulikuwa tuko Azam eh? Bado unajua Azam Chama juzi alimjibu mmoja ya mdau alienda comment kwa page yake bwana. Akamwambia kwa hiyo bwana ndio umeenda zao kula hela za Azam. Chama akamjibu mapema sana. Lakini taarifa zinasema Zesco United nao pia wanamtamani Chama, lakini pia huku pia Warabuni wakimtamani Chama na Azam pia wanamtaka Chama. Kwa Chama mwenyewe anaweza kaamua abaki mjini yale maisha au aende.
Wapi? Zaidi ya kwenda Chamazi.
Au arudi nyumbani.
Haya, tuachane na yote ya Azam. Twenzetu kwenye vita ya usajili jamani, hapa mjini.
Arudi Bunju.
Mjini kumechangamka. Kumechangamka hivi
Vuta nikuvute.
tena sana,
sana. Kumechangamka sana. Moja ya story ambayo tayari imekamilika bana, Ecua unajua wiki hii yuko hapa eh? Anaingia leo mjini. Ecua amejitambulisha kwenye peji yake ya Instagram, amejitangaza kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga. Jamaa alikuwa ana hamu.
Na hajasubiria wala utambulisho wowote.
Sasa wewe jamani, mbona wachezaji wanaharibu exclusivity?
Yeye mwenyewe.
Kwenye peji yake mama kabisa, peji yake rasmi Celestine, yeye atajua mwenyewe, sio ajua ni yeye.
Ni yeye mwenyewe ama management inayomsimamia ndio imeandika, wamecollaborate kwenye page yake.
Yeye mwenyewe kwenye peji yake.
Ila wameshaishusha.
Sasa hivi wamefokewa ni nanga kwamba unaharibu.
Tatu wewe
Unaharibu. Wewe toa hiyo wewe. Yaani kwenye peji yake alishatambulisha bwana yeye ni mchezaji wa Yanga.
ni management yake ndio ilichapisha ile taarifa, wakamcollaborate kwenye ukurasa wake.
Sio, lakini si ni peji yake? Ni peji yake, ukurasa wake ule. Kama labda ndio na management is fine.
Walioandika ni management yake, lakini yeye walimcollaborate.
Lusajo, mimi hapo sizungumzii kuandika.
Kwa hiyo
Hapo mimi nachoelezea hapa kwenye ukurasa wa Instagram kwenye hendo pale
Yeye mwenyewe amethibitisha, amehitaji, amejitambulisha hapo.
David, kwa hiyo Yanga wamempola Simba.
ukweli huo ni ukweli mtupu. Yaani mimi mtu akija hapa akianza kuniambia Friji Bovu wewe, mna nani tunaonea Simba. Simba ndo wa kwanza kumtaka Celestine Ecua.
na hapo Fijibo Simba wanakuwa wanafeli wapi? Maana mara nyingi hata msimu uliopita kimeenda kutokea kwao.
Wana jibu rahisi tu, wana msururu wa kufanya usajili. Simu nyingi, miluzi mingi. Yaani sio mimi bwana Devi ndo nasimamia usajili wa Simba, nimebeba kibegi changu naenda kuchukua mchezaji. Yaani hiyo pesa ina mzunguko na hata mazungumzo ya kufanya negotiation pia ina watu wengi, hiyo ni tabu. Kwa hiyo pia hata mchezaji ashike lipi, lakini wenzao Yanga Afrika wakishasikia tu mnyama amekanyaga pale, wanaangalia tu huu mguu wa Simba pale umetoka saa ngapi? Je, unyayo umekauka, unyayo bado uko vizuri? Wanaenda naye. Wao wanafika wanabeba. Kwa hiyo Yanga ndivyo wanaofanya. Sasa achana na Celestine Ecua.